Na ripoti kutoka hapa kwenye kijiji cha Sembeti kilichopo katika kata ya Marangu Mashariki, ambapo limetokea tukio la ghorofa mbili ambazo zilikuwa zinajengwa katika eneo hili kuanguka na kupelekea vifo vya watu watano ambao walikuwa wanaendelea na shughuli za ujenzi wa ghorofa hili. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, inasema kwamba jumla ya watu 30 ndio ambao walikuwa wanaendelea na shughuli za ujenzi katika eneo hili, na jumla ya watu watano wameweza kufariki dunia, lakini kuna idadi ya watu 9 ambao wameweza kuokolewa. Na kinachoendelea hapa ni askari wa zimamoto pamoja na wananchi wakiendelea na zoezi la kuwaokoa, kwa sababu inaelezwa kwamba huenda kuna watu wengine ambao wamefukiwa na vifusi na wapo chini. Kwa hiyo wanaendelea na zoezi zima ili kuweza kuhakikisha wanaweza kuwapata hao watu ambao wamepata tatizo hili. Kupitia taarifa ambayo imetolewa na katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro, inasema kwamba wanaunda tume maalum ambayo itakayofuatilia ili kuweza kupata undani pamoja na sababu ambazo zimepelekea ghorofa hili kuweza kuanguka.
Kinachoendelea hapa ni juhudi za kutaka kuokoa na kutafuta miili ambayo labda imesahaulika humo ndani. Hili jengo limedondoka, inasemekana limedondoka jana kati ya saa 2 hadi saa 4 usiku, na lilikuwa na mafundi ndani yake. Katika taarifa ambazo tulizonazo za awali, inaonekana jengo lilikuwa na mafundi 30. Jana mafundi 16 walitoka wakiwa hai na wakiwa wazima, kwamba hawajapata tatizo lolote. Lakini katika orodha hiyo 9 walikuwa ni majeruhi ambao wako hospitali ya Marangu sasa hivi mpaka sasa. Watano, miili mitano ndio imetoka ikiwa wameshapoteza maisha. Kazi inayofanyika hapa, tunajaribu kuangalia kama labda kuna ambao wamebakia, kwa sababu hao ni binadamu, hatuwezi kuwa na imani kwamba labda ni hao tu orodha tuliopata. Lakini hata hivyo tunashindwa kuwa na taarifa kamili kwa sababu msimamizi wa jengo aliyekuwa analisimamia hatujampata mpaka dakika hii, lakini juhudi za vyombo vya dola na serikali vinafanyika kusudi apatikane. Tumefika hapa kamati ya usalama ya mkoa kuja kuangalia hali jinsi ilivyo, na tumetoa pole kwa wananchi wa eneo hili, lakini msisitizo wa serikali ni kwamba wananchi washirikiane na serikali kutoa taarifa. Ukiliangalia jengo hili kwa haraka haraka, ingalau tutaunda tume ya kamati ya wataalamu waweze kutupa taarifa kamili ya chanzo na sababu. Tunaunda tume ambayo itafanya uchunguzi kama nilivyotangulia kusema, na tume hiyo itakuwa na wataalamu mbalimbali kutoka kwenye vyombo vya dola na wataalamu wa mambo ya majenzi. Kwa hiyo tutatarajia taarifa tuipate haraka iwezekanavyo. Lakini tunaendelea kuzidi kutoa pole kwa wananchi.
Lakini pia tukishirikiana na fire na madaktari na eneo la tukio, tulipata orodha kwamba waliokuwa wanafanya kazi hapo walikuwa 30, na katika hao usiku ule tuliweza kutoa miili mitatu na mwingine alienda kufia hospitali ikawa minne, lakini majeruhi walikuwa 9, wengine walipata mshtuko wa kawaida. Tunavyoendelea na uokozi hapa, tumefanikiwa kutoa mwili mwingine. Sasa miili jumla iko mitano ambayo na zoezi hili linaendelea. Tumepata ushirikiano mkubwa kwa wananchi pamoja na viongozi wa serikali, kamati ya ulinzi na usalama ya ngazi ya mkoa na wilaya tuko hapa, lakini naona kuna viongozi wa idara mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Jeremia Laurian Mkomagi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ni kweli tulibaini kwamba jengo limeanguka na kuna watu ambao walikuwa wamekwama ndani, hivyo juhudi za kufanya maokozi zilifanyika na mpaka sasa hivi kazi inayoendelea ni kukata kwa kutumia grenda. Tunakata zile nondo ambazo zimeanguka pamoja na kile kifusi na kukiondoa kile kifusi, na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kupata miili ya watu watano mpaka sasa hivi. Lakini pia watu wengine ambao wameokolewa ni watu 25. Kwa hivyo juhudi zinaendelea kufanyika za kukata na kuondoa kifusi ili kama kuna mtu ambaye huenda hakuwa kwenye listi amekwama kwenye hiki kifusi kuweza kumuokoa pia.
Tulikuwa kwenye hilo ghorofa hapo, holi likaachia lenyewe, watu wa chini wakaumia na wa juu. Sisi tulikuwa tumeenda kupima na kokoto, tumeenda kupima kokoto, tulikuwa tumeenda kupima kokoto huku, ghafla ndo tukasikia ghorofa inadondoka. Na kwa idadi ya mafundi walikuwa ni 30 na pamoja na vibarua wake. Waliofariki na kwa sasa ni watano, au wazima hali yao ndio iko hospitalini sijajua.
Naitwa Maristela Elibariki Kirenga, mkazi wa hapa kijiji cha Sembeti. Nilikuwa nyumbani mida ya saa 3, nikasikia kishindo kikubwa kama radi imeanguka. Nilipotulia ndani ya dakika 5 nikasikia ukunga mkubwa umeshamiri sana. Nikatoka mbio nikaja na tochi. Nilipofika kwenye eneo hili la tukio nikakuta ghorofa hii imeanguka na watu wamefunikwa ndani humo. Wako watu waliotolewa wako hai, wako watu wengine walitolewa wakiwa wamefariki, na tumekaa kwenye eneo la tukio mpaka muda na wakati huu ndipo wametoa mwili wa kijana wetu mwingine, jirani yetu pia, ambaye amefariki.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Marangu. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.